Mkononi au iko mkononi mwetu, na hii ni safari adhimu. Nawapa hongera wote ambao mwaka huu wamenuia na wako safarini kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada yao ya haji. Kwa nini nawapa hongera? Kwa sababu kundi la mahujaji ni ujumbe mzito unaoelekea katika ziara ya kuizuru nyumba ya Allah. Katika hadithi ya Bwana Mtume iliyosimuliwa na Al-Bazzar fi rijali thiqa au thuqa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-hujjaju wal-ummaru wafdullah daahum faajabu wasalu.
Nimewapa hongera mahujaji wanaokwenda Maka kwa hadithi hii kwamba alhujjaju, mahujaji, walummaru, na wale wenye kwenda kufanya umra, wafdullah, ni wageni wa Allah, ni ujumbe wa Allah, delegation ambayo lengo lake ni kwenda kwa Allah katika nyumba ya Allah. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Kwa alhujjaju walummaru wafdullah, mahujaji na wenye kufanya umra ni ugeni wa Allah. Daahum faajabu, aliyewaita kule ni Allah, nao wamemuitikia. Pale alipomwambia Ibrahim, nadi, waambie watu, kwa kauli yake, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Da'ahum faajabu, aliwaita Mwenyezi Mungu nao wameitikia. Na dalili ya kuitikia kwao ni pale wanapokuwa wameshaingia katika ihram, kawaona maneno yao ni labbaik Allahumma labbaik, tumekuitikia Mola wetu, tumekuitikia. Kwani aliwaita lini? Hapo adhim fi nnasi bilhaji yatuka rijal, watangazie kama alivyotangaza Mtume, ya ayuha nnas inna Allaha kataba alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhieni, ni lazima nyinyi muhiji, basi fanyeni hivyo. Kwa hiyo al-ummaru, wenye kufanya umra, walhujjaju, wote hawa ni wageni wa Allah, amewaita wakaitikia, na walimuomba, naye Mwenyezi Mungu akawapa kile walichoomba. Kama umo safarini mwaka huu, hongera sana, na muomba Mwenyezi Mungu atakabali hija yako na hija ya wote mahujaji. Ndugu zangu, nini maana ya hija kilugha? Mimi ni mzungumzaji wa mwisho. Bila shaka wanachuoni wa ilmu lijtimai huwa wanasema mzungumzaji wa kwanza na wa mwisho huwa wanadhulumika sana. Wa kwanza huwa hajui aseme nini, wa mwisho huwa kila kitu kimeshazungumzwa. Kwa hiyo wanakuwa wanapata tabu sana. Ukishakuwa wewe ndo wa mwanzo utaanza, unakuwa katika haira, nisemeje? Naweza nikakosea, naweza nisiende nikayakidhi yale matlaba ya maudhui. Na ukija wa mwisho, kilichokuwa kimekusudiwa chote kimeshaongelewa. Naamini wengi haya nitakayoyazungumza wameshayazungumza kama alivyosema Sheikh Hassan, lakini alimtithalu al-amri khairu min suluki al-adab. Kwa ajili hiyo basi, huenda kwa bahari hizi ambazo ziko hapa, wanasema wanachuoni, kad yujadu fi nahri ma la yujadu fi lbahr, kinaweza kikapatikana katika mto kitu ambacho hakikupatikana katika bahari. Hii bahari hii hapa mmepata pengine samaki, katika mto huu mnaweza mkapata wale samaki wenye masharubu, na hivyo hivyo tukakidhi baadhi ya haja. Sasa tufanye taarifu kidogo ya haji. Wanachuoni wa lugha Hija maana yake ni alqasdu. Ukisema alhajju maana yake alqasdu, kukusudia. Kilugha hija ni kukusudia. Wa shar'an, lakini kisheria nasema ni qasdu baiti llahi alharam liadai manasik alhajj. Ukisikia hija kwa kisheria ya fiqh na usuliyina na watu wa sheria wanakuambia ni kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada maalum kwa sharti maalum ambayo ni ibada ya hija. Na hivyo hivyo maana ya umra. Maana ya umra kilugha i'tamara, yani zara, amezuru. Ukisikia mtu i'tamara, kwa hiyo i'tamara fulanan, yani amemzuru fulani. Lakini kilugha i'tamara yani ni kwenda Maka, kuzuru Maka kwa ajili ya ibada makhsus na vitendo maalum. Unaweza ukauliza, ma huwa alfarqu baina alhaji wal umra, kuna tofauti gani kati ya hija na umra? Tofauti yake ni ndogo tu. Hija inakuwa katika miezi maalum, umra haina miezi maalum. Ndio maana unawasikia hata watu naenda umra mwaka huu, ukiangalia sio miezi ya hija. Ramadhani wanaweza wakaenda mwezi wote, Rabiul Awwal, mwezi wa Rajab, unakwenda wakati wowote umra. Lakini pia tofauti kubwa kati ya hija na umra, umra haina alwuqufu biarafa, almabitu bimina, almabitu bimuzdalifa, hizi zote hakuna katika nini? Umra. Hivi vitu unavipata katika hija. Kwa hiyo na hii hija ni nguzo. Umra wamekhtalifiana sana ulama baina ya wajib na wengine mpaka wakafika pia kusema ni fardhi katika aqwal, na wengine kwamba ni katika sunna zilizosisitizwa wa halum majar, lakini wamekubaliana ulama wote kwamba hija ni nguzo ya Uislamu kama ilivyokuja katika hadith, bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami sala wa itai zaka wa saumi ramadan wal hajj. Tayeb, nguzo ya hija, hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu tano. Umra haijafika katika daraja hiyo ya hija kwa baadhi ya wanachuoni wengi. Kwa ajili hiyo, kwa tofauti ndogo hii tunaweza tukajua maana ya hija na umra. Lakini pia hija haifanywi isipokuwa katika miezi yake maalum ambayo hii inaitwa miqat zamani. Katika hija kuna miqati aina mbili, kuna mawaqit makaniya allati waqataha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam liman arada al-hajja wal umra. Mtume kaeka vituo maalum hivi vitano: Dhul Hulaifa, kituo cha watu wa Madina; Al-Juhfa, watu wa Sham na Masri; Yalamlam, watu wa Yemen; Dhatu Irq, watu wa Najd, na kituo kingine Qarnul Manazil, watu wa Najdi na Hijaz. Hivi vituo vitano Mtume kaviweka hivi kwamba akasema, hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna liman arada alhajja au alumra. Hii inaitwa mawaqit zamani, makania, miqati, vituo vya sehemu ambazo mtaelezwa au mumeelezwa mahujaji. Lakini kuna miqat zamani, kuna kituo cha wakati. Hija haifanywi isipokuwa katika kituo chake cha wakati wake, yani ni miezi maalum kama ilivyokuja katika Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Nayo ni miezi mingapi? Shawwali, Dhulqa'da na siku 10 na kuendelea zile za Dhulhijja. Hii ndo miezi ya hija. Huwezi ukanuia kuingia kwenda kufanya ibada ya hija isipokuwa iwe ndani ya miezi hii. Yani hija haifanyiki. Huwezi ukaenda mfungo sita kule ukasema naenda kabisa kufanya hija. Hakuna hija, lazima iwe ndani ya miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu, mfungo mosi, mfungo pili na mfungo tatu, miqat zamani. Sasa Kuna watu ambao wakishakuwa katika sifa hizo, haya mambo ukishakuwa umo ndani yake, wewe wajaba alaika alhajj. Alislamu walaqlu walbulughu walistitaa walhurriya wa amnu tariq. Mambo mangapi haya? Mambo karibu sita. Alislamu, hizi ni sharti za yule ambaye akishakuwa katika haya mambo, wewe unatakiwa ukahiji, wajaba alaika alhajj, ukiwa Muislamu. Ukijiona kwamba wewe ni Muislamu, ujue hija unayo, inakuhusu. Sasa jiulize, je, nishahiji? Ya kwanza hiyo tayari. Jambo hili la kwanza ukiwa nalo tayari unaanza kuwajibikiwa na haji. Alislamu, ya kwanza wewe ni Muislamu. Alaqlu, una akili yako timamu inafanya kazi, sio mwenda wazimu. Kwa sababu ukishakuwa mwenda wazimu akili huna. Wanachuoni wana kaida wanasema, idha akhadha Allahu ma wahab asqata ma aujab, Mwenyezi Mungu akikichukua chake alichokupa basi amedondosha pia lile alilokulazimisha ulifanye. Si akili kakupa yeye. Sasa mwenda wazimu ukishakuwa umekuingia, basi imedondoka ile taklifu yako. Mwenda wazimu hatumwambii wewe una wazimu, lakini mpaka leo hujenda Maka, kwa sababu haipo. Na Mtume anasema rufi alqalamu, kalamu, yani watu watatu hawaandikiwi dhambi. Mmoja ni almajnun hatta yaqil, mwenda wazimu mpaka arudi katika akili yake. Wasabiyu hatta yahtalim, na mtoto mpaka abaleghe. Na watatu ni annaimu hatta yastayqidh au yashu, aliyelala mpaka amke. Hawa watu watatu hawawezi wakaingia hatiani mpaka warudi katika hali zao. Kwa hiyo alislam walaqlu, kisha nini? Walbulugh. Umeshabaleghe, mwanamke ameshafika katika zile sifa alizokuwa anaambiwa kishabaleghe, mwanamme, basi wewe tayari unatakiwa mambo ya kuhiji yanakuhusu. Alhurriya, wewe si mtumwa, uko huru vile vile. Alistitaa, sasa una uwezo, ndio ile walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Kisha mwisho amnu tariq. Hii katika madhehebu yetu wameweka kwamba na ile njia iwe salama, kule unakokwenda kuwe salama. Maana yake kama kuna vita, kama hakupitiki, kuna maharamia, kama kuna vitu vyote hivi vinakuwa vinaweza vikawa kikwazo. Lakini haya mambo sita ukishakuwa yote yamekusanyika kwako, hija inakuhusu. Hizi sharti hizi ni tofauti na zile shurutu sihhati lhajj. Hizi ni shurutu wujubi lhajj, yani ukiwa nayo haya umewajibikiwa na hija. Sasa kuna sharti za kuswihi hija yako. Ili hija yako isihi ufanye nini? Ndo hayo pia inakuja alislamu, uwe Muislamu. Kafiri hata akihija isihi hija yake, uwe Muislamu. Kisha atamyizu, atamyizu sasa imekuja ile ilikuwa ni bulugh. Atamyizu ina maana mtoto pia anaweza akahiji, lakini mtoto awe mumayiz, awe anajua kutofautisha kati ya zuri na baya, haja zikimtoka awe anajua, awe mumayiz. Si mnashuhudia wakati Mtume anakwenda haji, watu wakamnyanyua mtoto hivi, ukamwambia Rasulullah, ala hadha alhajj, huyu naye pia anatakiwa anahiji? Akamwambia naam, na akikuwa tahiji hija ya kawaida, lakini maana yake akienda akihiji mtoto hija yake inasihi, lakini naye awe nani? Mumayiz, awe anatambua mambo. Alafu ili isihi hija yako uifanye ndani ya mawakiti zamania, kile kituo cha wakati ambayo ni kile tulichokitaja, miezi iwe ndani ya miezi yake. Huwezi ukajikokota mwezi wa Rajab ukasema unaenda kuhiji. Sharti kwa kusihi hija yako iwe ndani ya miqat zamani. Alafu ya mwisho katika sihatu shurut sihati alhajj, uzilete nguzo zote za hija, uzifanye nguzo zote kwa umakini ili hija yako ikamilike. Nazo ni al-ihramu, ihram nia na yeye kuingia katika hija, kisha at-tawafu, tawafu al-ifadha. Katika hija kuna tawafu nyingi.
Sio tawafu yoyote ni nguzo ya hija, ni tawafu ifadha ambayo haifanywi isipokuwa baada ya watu kusimama Arafa, kuja wakalala Muzdalifa, wakatoka wakaenda katika Jamaratul Kubra, alafu ndio wakaenda kufanya tawafu ifadha. Hii ni tawafu ya nguzo ambayo inaitwa tawafu rukn au tawafu ambayo ifadha kama ilivyozoeleka, kwa sababu inafanyika baada ya watu kutoka Arafa. Sa'yu vile vile ni katika nguzo za haji. Lakini pia nguzo kubwa mama, alwuqufu bi Arafa. Kwa hiyo unakuja alihramu, altawafu, as-sa'yu, alwuqufu bi Arafa, alafu alhalqu, kwenda kunyoa. Kwa hiyo unachunga hivi vitu. Utakuta katika baadhi ya madhhab ni 4, kwengine ni 5, lakini wewe usibabaike na hayo yote. Hizi ni aqwal, kuna rajih na marjuh. Kwa ajili hiyo chunga hivi vitu ili hija yako ikamilike vizuri. Na baada ya nguzo kuna vitu vingine vinaitwa wajibatul haji, mambo ya wajibu, nayo vile vile yanawezekana yakawa mpaka matano. Wajibatul haji maana yake ile nia yako ambayo utanuia ya hija ambayo ni nguzo, al-ihramu min al-miqat, iwe itatiwa nia au kuhirimia katika kituo chake maalum. Na sisi kituo chetu kinakuwa mara nyingi katika vile ndege zetu tunazoandamana nazo na mapilot wanajua. Kwa hiyo pale ndio naanza kuingia katika nia yake. Kwa hiyo al-ihramu ni nguzo ya hija, al-ihramu min al-miqat ni wajibun min wajibati al-hajj. Tunaelewana vizuri eh? Sawa sawa. Jambo la pili katika wajibati al-hajj, tawaful wida, ile tawafu ya kuaga. Lakini pia almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa tunapotoka zetu Arafa. Almabitu bimina, kulala Mina. Ramyul jimar, kupiga mawe au kupiga shetani kama tunavyoita. Umeona haya mambo niliyoyataja sasa hivi, hii ni wajibatul hajj. Zile za kwanza ni arkanul hajj. Tofauti kubwa kati ya wajib na rukn kwamba mahiyatul hajj, ukitaka kwamba uambiwe umehiji, hizi nguzo hizi ukikosea moja nguzo, kwamba hija yako haikamiliki mpaka uilete nguzo. Wala yujbaru bidam, wenyewe wanakuambia wala hakuna damu yoyote itakayomwagwa ikawa inaunganisha kile kitu ambacho kimekupita katika nini, nguzo. Lakini wajib inawezekana ikaunganishwa kwa kumwaga damu, kwa maana kwamba ikikukosa wajib min wajibati alhajj, unaweza ukafuta au kafara yake au fidia yake ikaja kwa kumwaga damu. Mfano alihramu min almiqat, ikakupita hii, ina maana umekosa wajib min wajibati alhajj au hukuifanya hii. Kwa hiyo ipo katika yale ambayo yameambiwa unaweza ukafanya ili kupata kurekebisha hili la wajib min wajibati alhajj kwa kumwaga damu, dhabh, au kwa kufunga siku 10, siku 3 ukiwa kule, siku 7 ukirudi. Hizi ni muhimu sana wakati wewe unakwenda haji uwe nazo, ni vitu muhimu sana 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 katika hija. Lakini pia kuna vitu vinaitwa muharramatul hajj au muharramatul ihram, au kwa lugha nyingine mahdhuratul ihram, yani vitu ambavyo wewe ni haramu kuvifanya ukiwa umeingia katika ibada ya hija. Umeshatia nia, umeshavaa shuka zako mbili zile libasul ihram, ni haramu wewe kufanya nini? Usikate kucha, usitie manukato, usikate nywele, usioe kama ni mwanamke usiolewe, usiundame, yani usifanye jimaa, usiwinde. Ni vitu ambavyo nyote mmeshapitiwa, mmeambiwa hizi zinaitwa mahdhuratul ihram. Kwa hiyo umeingia katika hija, jichunge usifanye hivyo. Ukija ukifanya mahdhurat moja hizi tano tulizozitaja mwanzo, kama kukata kucha, kukata nywele, kuvaa nguo iliyoshonwa, kutia manukato, haya matano ya mwanzo ukiyafanya, penalty yake ni moja katika mambo matatu.
Ima utachinja mbuzi, uwe ni mukhayyar kwa ajili ya kufidia au kafara ya kile ulichokitenda, au utafunga siku 3, au utalisha maskini 6, kila maskini mmoja nusu pishi, katika baadhi ya aqwali ulama pishi nzima, kwa ajili ya kwamba wewe umefanya moja katika haya mambo: umekata kucha, umevaa nguo iliyoshona, umetia manukato, hivi vitu vidogo vidogo. Kuna vingine vile vikubwa vikubwa ambavyo kama kuwinda mnyama kuna penalti yake nayo, huruhusiwi kwa sababu kuwinda, na usije ukayafanya haya mahdhurat ili kwa ajili ya kuilinda hija yako. Ndugu zangu, ukishakuwa umeyajua haya wajibatul hajj na arkanul hajj vizuri sana, na penalti zake na fidia zake au viunganishia vyake, utakuwa unachunga vizuri ibada yako ya hija, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man hajja falam yarfuth walam yafsuq, atakayehiji asifanye baya lolote, dhambi inayotoka mdomoni mwake wala inayosababishwa na utupu wake, rajaa, atarudi nyumbani kwao, kayauma waladathu ummuh, kama siku alizaliwa na mama yake. Au unaweza ukasema kayaumi waladathu ummuhu, pia kama alivyozaliwa na mama yake. Hii ni muhimu sana ndugu zangu, watu wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kwenda hija. Usije ukawa unakwenda tu alafu hija yako haisihi. Zile pesa ni nyingi sana kiasi kwamba mtu anaweza akawa ni kiinua mgongo chake ameweka, anakwenda kufanya ibada yake ya hija. Si vyema ukaenda kule ukaripua ripua tu mambo, ukaenda ukawa kama umeenda kutalii tu. Unatakiwa uvichunge hivi vitu ili mradi hija yako iwe hija nzuri. Sasa tukishaondoka hapa na viongozi wetu tunao, basi hakuna haja ya kubabaika, kwa sababu walimu wetu ni mahodari, ni wazoefu, na hija inataka uzoefu, na hija inataka elimu, na hija inataka subra. Kwa hiyo tujikoki mapema na hivi vitu vya subra, kwa sababu pahala tunapokwenda ni pahala pa watu wengi, na pahala pakiwa watu wengi tabia zinakuwa tofauti tofauti. Kwa ajili hiyo ndio maana imezungumzwa katika mwanzo mwanzo wa hija, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kwa nini amekuambia usijadiliane sana, usifanye uchafu, usifanye ubaya? Sababu pahala palipokuwa na wengi kuna mengi. Huyu atakukanyaga, huyu atakutukana, huyu atakubeza, huyu atakucheka, utampenda huyu, utamtamani huyu kama ni mwanamke. Vyote vinatokea wakati wa hija. Utaona mfuko wa huyu umetuna, pochi limedondoka, unaweza ukapeleka mkono ukalichukua bila ya yeye kujua. Yote yanatokea wakati wa hija. Basi kuwa makini na haya yote, usiharibu hija yako. Tumeondoka hapa inshallah Tanzania na ndege yetu. Tukiwa katika ndege wakati wote tujishughulishe na dhikri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana dua ametufundisha, Allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mal, Allahumma inna na'udhu bika min wa'athai safari wa ka'abati al mandhar, Allahumma yassir alaina safarana watwi anna bu'da. Jishughulishe sana na dua ya safari. Ukiwa kwenye ndege usiweke headphones zile ukasikiliza music, ukaangalia movie, vyote vipo kwenye ndege, kwa sababu uko katika rihlatu khair, uko katika msafara wa kheri. Ndege ikiruka sema Allahu akbar, ikianza kushuka sema subhanallah. Wewe shughulu shaghil ni dhikri, ni dhikri peke yake. Sasa ukija ukiambiwa tunakaribia katika miqat, pilot atatangaza vaa nguo zako za ihram, na sisi huwa tunavaa kabisa, kwa sababu tutakuwa tunakosa nafasi tukiwa katika ndege. Kwa hiyo tunaweza tukavaa tukiwa Oman, Muscat, tunavaa kabisa, tunakuwa tayari. Tukifika katika miqat tunatia nia kwa kusema labbaik allahumma bil umra, kwa sababu hija yetu sisi inaitwa tamattu. Tamattu ni kwamba tunafanya umra alafu baadaye tunafanya hija. Kwa hiyo si vibaya ukasema labbaik allahumma bil umra, kwa sababu naenda kufanya umra kwanza, alafu mwezi 8 ule tutatia nia ya hija kusema labbaik allahumma bil hajj.
Hata ukisema pia labbaik allahumma bilhajj, wewe umeshatia nia. Kwa hiyo unaingia katika ihram. Wanawake nguo zao ni zile zile, wanaume wanavaa mashuka mawili. Nadhani mmeshaonyeshwa namna ya kuvaa. Usivae kitu chochote ndani yake, si bukta, si chupi, si suruali, si jeans, si chochote, kwa sababu tumesema kuna muharramatil ihram. Ukisha kuwa umehirimia, lubsul makhit, kuvaa nguo iliyoshonwa usivae. Kiatu kenye kuchukua shepu ya mguu wako usivae. Usikate kucha, usitie manukato, usikate nywele, usifunike uso kama ni mwanamke. Zote hizi zitakukost kama umeshaingia katika ibada yako ya hija. Ukishafika Jidda, unaelekea Makka, tunakwenda kufanya umra. Tunapoingia katika Masjid al-Haram tukaiona Al-Kaaba, jambo la mwanzo, zipo adhiya katika vitabu vya fiqhi, hususan katika madhhabi yetu, zimewekwa pale katika mlango ambao hauna dua nyingi zilizopokewa moja kwa moja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika mambo ya haji. Ndio maana hakuna dua makhsus pahala popote, lakini ulama wetu wameziweka. Ikiwa huna dua unayoijua, si vibaya kuzitumia. Unayo wewe iliyoswihi, iliyokuwa ni warid maathur kutoka kwa Mtume, itumie. Lakini tukifika tukiiona Al-Kaaba, macho yako kwa mara ya kwanza pale inaitizama Al-Kaaba, nadhani hapo itakuwa celebration kubwa sana. Watu wengi ndio hapo hawawezi kujitamalak, machozi yanatoka, imagination zile kwamba ndio nishakuwa na mzuru wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yule mmoja mwenye kusema alipofika hapa alisema maneno haya, yasikilize maneno haya, akasema: ta'afu lmuluku anin nazili bisahihim kaifa nuzulu fi sahati rrahmani. Alipoweka mguu wake tu mbele yake Alkaaba akasema, asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha, nimeshakuwa mgeni wa Allah katika nyumba yenye kumiminika radhi zake Allah. Asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha, mimi sasa ni mgeni wake Allah katika nyumba ya ridha. Wa ala alkarimi karamatu dhifani, na yule mkarimu huwa ni mwingi wa kutoa ikramu yake kwa wageni wake. Unajua, nikupe mfano, kama wewe unaenda zako Saudia, ile ni kingdom. Malik Salman yupo hai, mwanawe Muhammad bin Salman yupo hai. Unaonaje ingelikuwa wao ndo wamekuita, wamekwambia njoo, wamekupa mwaliko. Sasa umepanda ndege, unasema bwana, unaenda wapi? Ah, mfalme wa Saudia kaniita, naenda kwa ajili ya mwaliko rasmi wa kifalme. Umeitwa na mfalme na barua ipo na kila kitu kipo. Unadhani ikramu yake huyu mfalme kwako itakuwaje? Bila shaka unayafikiria yale majumba ya kifalme makubwa makubwa na vyakula vyao, lakini cha mwisho kikubwa unafikiria ile bahasha ambayo utaipata baada ya kuondoka pale, iliyonona, sivyo? Kwa sababu let's say tu Ikulu, Mama Samia kakualika, fulani njoo na kualika, njoo Ikulu. Unafikiria mazuri yote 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 kwa kiongozi. Kwa hiyo sisi hatuendi kwa mfalme wa Saudia, sisi hatuendi kwa mwana wa mfalme, hajatualika yeye. Sisi tunakwenda kwa mwaliko wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kama vile wafalme wanavyowakirimu watu wao, ndio Allah atakuacha hivi hivi wakati kakuita yeye pale. Ndio anasema asbahtu dhaifa Allahi fi dari ridha wa ala alkarimi karamatu dhifani ta'fu almuluku anin nazili bisahihim kaifa an-nuzulu fi sahati arrahmani ya man idha waqafa almusii'u bibabihi satara alqabiha wajada bilihsani ana almusii'u wa qad da'awtuka sayyidi ta'fu wa tasfahu liubaidi aljani. Ni maneno mazuri mno yakionyesha huyu mtu furaha yake ya kwamba yadau qadamahu ala awali ataba min atabati masjidi alharam. Hongereni sana mahujaji kwa kwenda sehemu tukufu kama hii. Yule mtu ambaye hajui utamu na ladha ya kufika sehemu kama hii ndio ashakuwa mahrum. Lakini kama unajua Fadhila zilizokuwepo pale, alhasana bimiati alfi hasana, wema mmoja unalipwa laki ndani ya haram. Swala moja kwa laki moja, si huku kwetu moja kwa 10, kule moja kwa laki. Ukisoma Qur'ani, ukifanya saumu, ukifanya ibada, ukitoa zaka, ukitoa sadaka, mema yako unalipwa bila ya wewe kujua tasawuri yake kiasi gani. Ni pahala pa pekee ambapo Muislamu anatakiwa afurahie na ajilazimishe kwenda kwa ajili ya ziara pahala hapa. Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa ta'dhiman wa takriman wa mahaba wazid tashrifan wa ta'dhiman mimman hajjahu au i'tamarahu. Hizi ni dua ambazo ukizijua ni sawa, usipozijua haziharibu hija yako. Soma dua unazozijua wewe, kisha ukishaanza unakimbilia kwenye Alkaaba, unaiacha mkono wako wa kushoto, unaanza tawaf katika sehemu ya Hajarul Aswad. Wakati wa hija ni ngumu kwenda kugusa, wewe unaashiria Allahu Akbar, unaanza tawaf, Allahumma imanan bik wa tasdiqan bikitabik wa wafaan biahdik wa tasdiqan birasulik. Unaanza kufanya tawaf, Allahumma anta salam wa minka salam. Ukitaka ashwatu zile tatu za mwanzo, ukipenda sema Allahumma ij'alhu hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura. Ile zilizobaki katika tawafu zile saba, Allahumma ighfir warham watajawaz amma ta'lam fa innaka antal a'azzul akram rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kila ukifika katika sehemu inaitwa ruknu ya Hajarul Aswad. Haya, hizi dua huzijui, soma dua yoyote, soma Qur'an, lete dhikri yoyote wakati unapofanya tawaf. Hakikisha hiyo mara saba. Al-ittiba'u ni kuacha bega lako la kushoto, ni kuacha bega la kulia wazi na kufunika bega la kushoto katika zile shauti tatu za mwanzo na kwenda mwendo wa jogging. Hizi zote walimu wangu wameshaeleza. Alafu baadaye unajifunika kama kawaida, unaendelea. Umeshafanya tawaf mara saba, umemaliza tawaf, nenda kaswali makamu Ibrahim au pahala popote, rakaa mbili, Suratul Fatiha na Suratul Kafirun na Suratul Fatiha na Qul huwallahu ahad katika rakaa ya kwanza na ya pili. Maliza, nenda kanywa maji ya Zamzam, omba dua. Baada ya kunywa maji ya Zamzam, nenda zako sehemu inaitwa Safa na Marwa ukasai. Hii ujue tunafanya umra, sawa? Hii ni umra, kwa sababu tuliposema labbaik allahumma bil umra. Kwa tukishafika Makka tu nguo zetu zile na mabegi yetu tushaeka, tunachukuliwa tunakwenda kufanya umra. Ndo hiyo tunakimbilia moja kwa moja, hakuna tahiyatul masjid katika Masjid Haram. Tahiyatul masjid yake ni kutufu. Hii kwa watu ambao wamenuia hija nyinginezo ambazo sio tamattu, inaitwa tawaful qudum, lakini sisi hii inaitwa tawaful umra, kwa sababu nguzo za umra ni tawaf na sa'i, na baadaye unamalizia katika mambo ya kunyoa na kupunguza. Kwa ajili hiyo tumeshaanza umra kwa kutia nia, nguzo ya kwanza, nguzo ya pili tunatufu, ya tatu tunakwenda kusai baina Safa na Marwa. Ukifika pale katika Safa, elekea kwenye Alkaaba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, isome ile aya inna safa wal marwata min sha'airillah mpaka mwisho, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mpaka umalize zile nasara abdahu wa a'azza jundahu hazama al-ahzaba wahda, takbir maarufu ambazo tunapiga siku ya Idi. Alafu unaenda polepole kuelekea mlima Safa. Kwa hiyo unatoka kuelekea Marwa, unatoka Safa unakwenda zako Marwa, unatoka tena Marwa unarudi Safa. Ukitoka Safa kwenda Marwa inahesabiwa moja, ukitoka Marwa kurudi tena Safa inahesabiwa ya pili. Fanya hivyo mpaka iwe ya saba. Umemaliza sa'i, imebakia kitu kinachoitwa alhalqu au taksir, kupunguza au kunyoa, ili umalize ibada ya nini? Umra. Ni vizuri hapa Upunguze, kwa sababu mbele yetu kuna hija. Labda hapo itakuwa mwezi mosi Dhulhijja au mwezi pili tunamaliza umra, alafu unanyoa mwanamme, mwanamke hunyoi, unapunguza kidogo tu katika mikili ya nywele ile, unakata kidogo tu kama mfano wa ncha ya kidole chako cha mwisho mwanamke, kwa sababu wanaume ndio wanaonyoa. Hapo utakuwa umeshakamilisha ibada yako ya umra. Ukikamilisha hivyo umetahallal. Kutahallal maana yake rukhsa ile muharramatul ihram uliambiwa, unaweza sasa ukafanya, unaweza ukakata kucha, ukanyoa nywele, ukavaa nguo, ukajitia manukato, yale yaliokuwa haramu yote wakati umeingia katika ibada ya hija ni halali sasa kuyafanya. Nenda zako kakae. Sasa itakuwa ni siku za kukaa pale kufanya ibada, kuswali Maka. Ndugu zangu, kuna watu hata wakifika Maka hawashughuliki na swala. Tumeshawachukua mahujaji, hawashughuliki kuswali. Sasa ikiwa mtu yuko Maka hashughuliki kuswali, ataswali msikiti Kipata huyo kweli? Basi wapo watu wanadharau swala. Uko pahali ambapo swala kwa 100,000 unadharau swala. Jishughulishe na ibada dunia, usijishughulishe na mambo mengine. Nenda ukirudi kwa ajili ya swala mpaka mwezi 8 wa Dhulhijja, inaitwa yaumu tarwiya. Hii sasa tunatoka katika majumba yetu kwa ajili ya kujiandaa kwenda zetu Mina. Pale sasa, kabla ya kupanda mabasi yetu tunatia nia ya hija sasa, labbaik allahumma bilhajj. Sasa hija inaanza. Wanaume tunarudia nguo zetu za ihram, mashuka mawili. Inakuwa ni haramu tena kukata nywele, kukata kucha, kujitia manukato, kuvaa nguo, kuvaa viatu vilivyochukua shape na hivyo hivyo kama ilivyokuwa kabla pale wakati tumeanza kutia nia ya umra. Na huwezi tena ukayafanya yale muharramati, yanakuja tena upya. Si umemaliza umra sasa unafanya hija, inarudi kibao pale pale. Tunaenda zetu kulala sehemu inaitwa Muzdalifa. Pale tutasali sala zote kwa kuzipunguza. Pale panaitwaje? Mina. Mina, aiwa. Imamu atakuwa anatusalisha, anapunguza sala. Alafu siku ya pili yake ni siku ya 9. Hiyo ndio siku kubwa, siku ya Arafa. Hii tunatoka tunakwenda zetu mpaka viwanja vya Arafa. Hii ni nguzo ya hija sasa. Hii ni nguzo mama. Mtume anasema alhaju Arafa. Kule tutashinda, tutasali sala zote mbili ambazo zitatuwajibikia kwa siku ile pale, adhuhuri na alasiri, jam'an wa qasra. Yani tunazikusanya na tunazipunguza. Yani tutaswali adhuhuri na alasiri ndani ya wakati wa adhuhuri, kwa maana kwamba kutaadhiniwa adhuhuri, kutakimiwa, watu watasali rakaa mbili za adhuhuri, yani umepunguza hapo. Baada tu ya kutoa salamu kutasimamiwa tena, kukimiwe sala ya alasiri hapo hapo, iswaliwe rakaa mbili za alasiri. Kwa hiyo tutakuwa kwa siku ile tushamaliza sala zile za mchana, ili upate wakati wewe wa kunong'ona na kulia na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile cha adhuhuri chote mpaka alasiri yake, lete dua mfululizo, msalie Mtume kwa wingi, dhikri. Lakini Mtume kasema kwa siku ile dua bora kwa siku ile, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli. Hiyo ni dua bora. Kama hutokuwa na dua isipokuwa hiyo tu inatosha, ukiongeza na nyingine sio mbaya na wala hakuna tatizo lolote. Hii ni wakati uko Arafa, jua linapozama tena pale ndio endelea kabisa kulia na Allah. Kisha likishazama jua ndo sisi tunaondoka Arafa tunakwenda Muzdalifa. Muzdalifa tutalala pale. Hapa hii ni wajib min wajibati alhajj. Tutalala pale, tutasali pale salatul isha na pamoja na maghrib. Yani maghrib hatutoiswali pale viwanja vya Arafa, tutakwenda kuisali jamu ta'khir maghrib, tunaiswali jamu ta'khir pamoja na isha, kwa maana kwamba tutakwenda tutasali magharibi, alafu tutakimu, tutasali isha wakati wa isha tukiwa Muzdalifa, ndio jamu ta'khir. Tunaelewana vizuri? Alafu tutasali alfajiri pale pale Muzdalifa baada ya kuweka ubavu na kulala pale.
Alafu tutaokota mawe, ukipenda utaokota pale pale, ukipenda utaokota Mina, vijiwe vya kupiga, kwa sababu ile inakuwa siku ya 10 sasa, siku ya Idi ile tunakwenda kupiga Jamratul Aqaba, lile jiwe kubwa. Kuna viguzo vitatu jamarati hizi zinaitwa. Ya kwanza tunaiacha, ya pili tunaiacha, ya tatu ya mwisho ile ndio tunaipiga sab'u haswayati. Ukumbuke bado wimbo wetu ni ule ule, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Itasimama hii talbia wakati unatupa jiwe la mwanzo katika Jamratul Aqaba. Allahu akbar, pale unaleta takbira zaidi. Takbira zaidi ni zipi? Sijasikia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Exactly. Unaleta zile takbira za kawaida sasa. Kwa sababu ile siku ya Eid, Allahu akbar, Allahu la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahil hamd. Huku kote hujaleta hizo takbira zaidi. Wewe labbaik Allahumma labbaik. Huku kwetu kwa sio kwa mahujaji, siku ile ikishaingia tu utaona tayari takbira kuanzia ile siku ya Eid ikishaingia takbira inaanza mpaka siku ya ngapi? Takbira inamalizika ayamu tashriq, ile siku kuu na siku tatu zile inaendelea. Basi kule inaanza pale wewe haji, kisha piga jiwe la kwanza pale tu katika Jamratul Aqaba, takbira inaanza, inakatika talbia. Sasa umemaliza kupiga Jamratul Aqaba mawe saba, kuna kuchinja, halafu kuna kunyoa. Ukifanya mawili katika haya umesha tahallal tahallul asghar, kwa maana kwamba unaweza ukavaa nguo za kawaida, unaweza sasa, isipokuwa kulala na mkeo. Kama haji utakwenda zako na mama watoto kule, utakuwa huwezi kuruhusiwa kufanya hivyo mpaka ukishatufu tawaful ifadha. Kwa hiyo tumeshafika mwezi 10, tumepiga Jamratul Aqaba, tumeenda kuchinja, tumenyoa. Kuchinja tunachinjiwa moja kwa moja, tumenyoa vichwa vyetu. Sasa mbele yetu kuna kitu kinaitwa tawaful ifadha, nguzo nyingine ya hija. Hii tunaweza tukaiakhirisha, tusiifanye siku ile ile, kwa sababu tutakaa Mina kwa muda wa siku 2 au siku 3. Kwa hiyo tunaweza tukaakhirisha tawaful ifadha mpaka tukiondoka Mina tukaenda zetu mahotelini kwetu au Masjidil Haram, tukafanya tawaful ifadha. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo kikubwa kule ni kuwasikiliza mashehe na viongozi. Hija yako itakwenda smooth kabisa. Ukisha kufanya tawaful ifadha, unaenda na sa'i. Watu wa tamattu sisi uhakikishe kwamba kila ukitufu kuna sa'i yake. Sa'i ambayo tawafu ambayo haina sa'i ni tawaful wida, tawafu ya kuaga peke yake. Kwa hiyo tukija kufanya tawaful ifadha ambayo ni tawafu rukna au tawafu ziara kama wanavyoita huko, tutakuwa tumebakisha kitu kinachoitwa tawaful wida peke yake. Yani tushakaa Mina kwa muda wa siku 3, zile ayamu tashriq, swala tutaswali vile vile kama tulivyoambizana, zinapunguzwa siku ya 10, 11, 12 na 13. Faman taajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man taakhara fala ithma alayhi. Tunarudi zetu, tunasubiri siku kuna tunataka kuondoka kwenda zetu Madina, tunauaga mji wa Maka, ndo tunakwenda kutufu tawaful ifadha, tawaful wida, tawafu ya kuaga. Wanawake ikiwa wamepata damu za haidh wakati tunasafiri, asije akasema mimi nimeshaingia katika siku zangu siwezi kutia nia. Tia nia, fanya kila kitu katika hija isipokuwa kutufu, kuswali, utasubiri mpaka upate tahara. Lakini kila kitu anachokifanya mahujaji anafanya isipokuwa hiki. Pia ikiwa itakuja damu ya haidh baada ya kutufu tawaful ifadha, sisi wakituambia mapema tunaweza tukafanya kwamba ile tawaful ifadha peke yake na wataichanganya na tawaful wida, kwa sababu ile ni nguzo inaweza ikaibeba nini wajib min wajibati alhajj, kwa sababu kitu kikubwa kinaweza Hivyo inawezekana pia, ni fatwa ambazo wanachuoni wametupa. Lakini ikiwa pia watapata damu ya haidh baada ya kumalizika kwa tawafu ifadha, atasamehewa mwanamke kufanya tawafu wida. Sio tuseme bwana tumsubiri mpaka amalize hedhi alafu atufu. Hapana, itakuwa ni maafuu kwake. Alhasil, maadamu tuko pamoja tunakwenda hii safari, vitu vingi inshallah tutakuwa tunaulizana na tunapeana faida. Ni nani ambaye hajaelewa pahala popote katika hii sehemu kabla sijampa Sheikh Yusuf apate kuongea pamoja na Sheikh Hassan?